Kazi imefikia wapi?
Hii ndio entrance yetu. Kwa hiyo tutashuka chuma na kumwaga zege kwenye hichi kieneo.
Na huku labda ni kwa ajili ya nini?
Hizi sehemu hizi zitafanya fill. Itakuwa ni garden tu ya kawaida.
Kuna eneo naona kama mmesha kwenda juu.
Naam.
Hebu tueleze imefika kozi ngapi? Bado kiasi gani kufika lenta
Tukichukua ile pointi tunayoiona ya kule kushoto ile ndio point maximum ambayo tunaihitaji kabla ya kufunga ring beam, ambapo ni mita 3.5 kutoka chini.
ya huku? Kutoka kwenye floor.
Kutoka kwenye sakafu, kwenye floor ni 3.5.
Na kwenye floor. Okay.
Alafu tutakuwa na beam ya sentimita 45.
Yale matarajio sasa kwamba ile superstructure itakuwa imeisha.
Naam. Naam.
Na mnadhani itakuwa kwenye tarehe ngapi?
Malengo ni kwamba inapofika kati ya tarehe 20 mpaka tarehe 23 tuwe tumemaliza superstructure. Tunazungumzia mwezi huu wa Januari, ndio 23 tuwe tunazungumzia sasa roofing.
Mwezi huu wa Januari tarehe kama 23 hivi. Roofing.
Tunazungumzia roofing. Na hii tunategemea kwamba itaenda kwa pamoja, sio kwenye expansion moja tu.
Inakwenda jengo lote.
Tunategemea kwamba itaenda kwenye jengo lote.
Sasa mtakuwa mmeshafunga
Tukishafunga ring beam kwenye majengo, kwenye expansion zote.
Okay. Sawa.
Ndio.
Tafuta muda ambao unakisia inawezekana jengo likakabidhiwa.
Yes. Makisi programu yangu ambayo ninayo, ambayo nilisubmit vile vile kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, ni inaniongoza kumaliza hii kazi tarehe 11 mwezi wa pili.
Sawa.
Ndio malengo.
Good.
Yeah.
Good. Kwa hiyo angalau panda teremka, lakini tunafikia mwisho wa mwezi wa pili tunaweza definitely tukaanza kuingia ingia huko.
Ndio. Yeah. Yeah, ndio.
Okay, ambayo ni mwezi ujao.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Labda tu mimi niseme kwamba kimsingi kwa niaba yangu
Naam.
na kwa niaba pia ya Katibu Mkuu Uvuvi ambaye tunafanya naye kazi pamoja, kwa leo hii tarehe 9, kwa kweli kufikia hatua hii tarehe 9 Januari 2019, kwanza niwapongezeni sana, na sisemi siwapongezi tu kwa kuwafurahisha, lakini ni kwamba tunaona jitihada mnazofanya.
Naam. Nashukuru sana.
Alipokuja Mheshimiwa Naibu Waziri na hata mimi na hata waziri wetu anavyotuelekeza Mheshimiwa Luhaga Mpina ametuelekeza tusimamie ubora na kasi, na nimeona jinsi ambavyo mmejituma mpaka masaa 24 usiku na mchana mnafanya kazi. Nadhani tuendelee, na niseme kwamba sisi kama wizara pale ambapo mnahitaji msukumo wa aina yoyote tuko tayari. Ndio maana hata hivyo tumejitahidi kufanya nguvu ya ziada kwamba leo hii nimeongea na watu wa TANESCO, umeniona nimeshinda nao toka asubuhi, ili leo usiku huu umeme wake hapa, ili na wewe tukupunguzie gharama ya generator.
Naam. Nashukuru sana.
Lakini tunaamini kwamba hiyo tarehe 11 Mungu atajalia kwamba tutaona kitu kingine hiyo Februari, na sisi tutajipanga kabisa ili tuanze kutumia jengo hili angalau mwishoni mwa mwezi ujao.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Nashukuru sana Engineer Pallangyo, na tuko pamoja.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru mheshimiwa.
Thank you so much.
Asante.